Alright, good people. Kwenye hii session nataka nikufunze dalili 5 ambazo zinapaswa kukuonyesha umefikia mwisho wa akili zako na mwisho wa nguvu zako, na somehow unahitaji msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu unatakiwa kujua Mungu kuwa na uwezo wa kuweza kukusaidia haimaanishi atakusaidia wakati wote. Mungu kuwa na nguvu haimaanishi kwamba nguvu zake zitaanza kuonekana kwenye maisha yako bila ya wewe kumtengenezea nafasi nguvu zake ziweze kuonekana. Moja ya kitu ambacho Mungu anakiheshimu sana kwenye maisha yetu, anaheshimu uhuru wa mawazo na maamuzi yetu. Ndio maana hata wokovu sio swala la Mungu kuchapa viboko. Wewe ukiamua kuwa upande wake unakuwa, ukiamua kuwa upande mwingine hawezi akakufanya lolote, atakuja kudili na wewe baadaye sana. Lakini sasa hivi una 100% ya kuamua nini unataka kitokee kwenye maisha yako. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukitengenezea mkondo wa kuweza kutokea kwenye maisha yako ni kupata msaada wa Mungu pale ambapo mambo yanakuzidia. Naomba nikusimulie hii story kidogo. Kuna huyu mwanamke ambaye aliteseka kwa miaka 12. Alihangaika kwa matabibu wengi kujaribu kutibu tatizo lake, lakini bado haikumfaa kitu. Alipita kwa madaktari na uhakika alienda mpaka kwa waganga, alijaribu maspecialist, alienda nje ya nchi, lakini huyu mwanamke hakupona tatizo lake lililokuwa linamsumbua. Zaidi ni kwamba huyu mwanamke aliuza kila kitu alichokuwa nacho. Mali zake zote zilikwenda. Kwa miaka 12 alikuwa anapambania na kuitetea afya yake, lakini hakupata ahueni. Huyu mwanamke alifika sehemu akaanza kupoteza vitu ambavyo alikuwa navyo. Nina uhakika hata mume wake au mpenzi wake alikwenda, kwa sababu sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akamsubiri mwanamke kwa miaka 12 akaukiwe na damu ambayo inamtoka bila kukoma. Huyu mwanaume nahisi aliingia kwa mchepuko polepole na mwisho wa siku akajikuta ameenda. Lakini pia nataka kushawishika, huyu mwanamke aliingia kwenye matatizo ya madeni, kwa sababu haiwezekani uwe na safari ya ugonjwa wa miaka 12, unashindwa kwenda kazini, unauza kila kitu ulichonacho na mahitaji bado hayajakoma bila kuingia kwenye madeni. Kwa hiyo tatizo moja lilifungulia mlango wa tatizo jingine kuja. Matatizo baada ya matatizo yakaendelea kuja kwenye maisha yake. Hiyo story utaipata kwenye kitabu cha Marko 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka 28. Marko 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka 28. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita mkutanoni kwa nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Stori inatuonyesha huyu mwanamke aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi kwa miaka 12 kusimfae kitu. Aliuza kila kitu alichokuwa nacho, bado isimfae kitu. Lakini siku moja alinuia ndani ya moyo wake, nikigusa pindo la vazi la Yesu, nikiutaka msaada wa Mungu nitapona. Na kweli huyu mwanamke aliweza kupona. Nataka nikuonyeshe dalili 5 ambazo zinapaswa kukuonyesha akili zako zimefika mwisho, uwezo wako umefika mwisho, na msaada pekee utakaoweza kukutoa kwenye hiyo hali ni nguvu za Mungu kuweza kuingia kwenye maisha yako. Dalili ya kwanza ni pale ambapo unaona tatizo lako limegoma kuondoka kwa njia za kawaida. Unajua mtu wa Mungu, mambo ya kawaida yanapaswa kuondoka kwa namna za kawaida. Mambo yasiyokuwa ya kawaida yanapaswa kuondolewa kwa nguvu zisizokuwa za kawaida. Na nguvu isiyokuwa ya kawaida ni nguvu ya Mungu. Haiwezekani ukawa na tatizo ambalo umepambana nalo kwa miaka 12, bado lipo. Umeuza kila kitu ulicho nacho, bado lipo. Umejaribu ushauri wa mwalimu wako, umechukua ushauri wa mjomba, umechukua ushauri wa mtaalamu wa biashara, bado tatizo lipo.
Hilo tatizo sio tatizo la kawaida, kwa sababu tatizo la kawaida linapaswa kuondoka kwa njia na kwa namna za kawaida. Tatizo ambalo sio la kawaida linapaswa kupambanishwa na nguvu ambazo sio za kawaida, na hizo nguvu ni za Mungu. Kwa hiyo kama tatizo lako limekuwa ni tatizo sugu, tatizo ambalo limeendelea kukung'ang'ania miaka nenda rudi, hilo tatizo unatakiwa kumtafuta Mungu ili aweze kuingilia kati. Mambo ya kawaida unapaswa kudili nayo kwa uwezo wako. Mambo yaliyozidi level yako unapaswa kumwachia Mungu wako. Hiyo kanuni usisahau, mtu wa Mungu. Dalili ya pili ni pale ambapo unaona tatizo moja linakuwa chanzo cha matatizo mengine kuingia kwenye maisha yako. Moja kati ya mchezo mchafu ambao adui anawachezea watu wengi kwenye maisha yao ni kutumia tatizo moja kama mlango wa kufungulia matatizo mengine kuweza kumpata. Unakuta tatizo lilianza jepesi, ulikuwa unaumwa. Baada ya kuumwa kwa muda mrefu unapoteza kazi. Baada ya kupoteza kazi unaingia kwenye financial crisis, unaanza kuwa na madeni. Baada ya kuwa na madeni unaanza kupata depression. Baada ya kuwa na depression unaanza kugombana na mwenzako kwenye ndoa au kwenye mahusiano yako, unavunja mahusiano. Unajikuta umepoteza kila kitu ulichokuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu adui alitumia mlango wa tatizo moja kuingiza matatizo mengine. Sio kitu cha kawaida pale ambapo unaona tatizo moja limekuletea matatizo mengine. Oh, mtu wa Mungu, unatakiwa kuwa very sensitive. Usiruhusu uwepo wa tatizo moja likafungulia mlango wa matatizo mengine 10 kuweza kukung'ang'ania. Kuna watu kwenye maisha yao tatizo pekee lililotokea ni wazazi wake kutokuwepo, yeye kuwa yatima. Yeye kuwa yatima imefungulia mlango kutosoma, imefungulia mlango wa kukosa malezi mazuri, kukosa usimamizi, kukosa mahusiano, kukosa ndoa, na sasa hivi anaishi hapa duniani kama mtu ambaye yuko kisiwani, lakini amezungukwa na watu zaidi ya bilioni 9, alafu anajiona kama yuko peke yake. Sio kitu sahihi. Kukosa wazazi ni tatizo, lakini halipaswi kuwa tatizo wa kufungulia maisha ya matatizo, mikosi na mabalaa kila siku. Linapaswa kusolviwa hilo tatizo ukaishi vizuri. Kama matatizo mengine yameingia kwa kupitia mlango wa hilo tatizo moja, hilo tatizo limezidi uwezo wako, unapaswa kumtafuta Mungu aweze kukutoa kwenye hicho kitu. Dalili ya tatu inayopaswa kukuonyesha unapaswa kumtafuta Mungu ni pale ambapo unaanza kupoteza vitu vya msingi kwa sababu ya tatizo ambalo linakukabili. Pale ambapo unaanza kupoteza vitu ambavyo ulivipambania kwa nguvu zako, ulivipambania kwa bidii, umevipambania kwa muda mrefu viweze kuwepo kwenye maisha yako. Then tatizo moja linaibuka, linapeperusha kila kitu. Ndio hivyo unajikuta umeingia kwenye changamoto ya madeni kwa sababu na stress, unagombana na mwenzako anakuacha, anasema nataka talaka, mnaandikishana talaka, mnapoteza watoto, una frustrate watoto, unajikuta unapoteza afya, unaanza kuumwa vitu ambavyo havieleweki. No, haitakiwi kuwa hivyo. Tatizo moja linapaswa kusoviwa kwa namna za kawaida. Tatizo halipaswi kuleta matatizo mengine na kupotezea vitu vyako vya msingi. Unapoona unaanza kupoteza vitu vya msingi, unapoteza nafasi yako, unapoteza hadhi yako, unapoteza mahusiano, unapoteza afya, unapoteza uchumi, unapoteza jina lako. Hili tatizo sio tatizo la kawaida. Hili tatizo ni mjumbe aliyetumwa na adui kuja kufrustrate maisha yako. Na hapo unatakiwa sio kusimama na akili za moja jumlisha moja. Kwenye hilo eneo unatakiwa kusimama na nguvu za Mungu ziweze kukutetea. Dalili ya nne inayopaswa kuonyesha kwamba umefikia mwisho wa uwezo wako ni pale ambapo unaanza kupoteza uhakika wa thamani yako na ujasiri wako wa ndani. Uwepo wa tatizo unaanza kukusababisha ukapoteza uhakika wa thamani yako na ujasiri wako wa ndani. Moja kati ya ishu ambayo binafsi nimeishuhudia ikiwapasua watu wengi ni tatizo moja linampasua kabisa mtu wa ndani. Unakuta mtu anapoteza uhakika wa thamani yake, anashindwa kujua kwamba yeye ni mtu wa kipekee hapa duniani, yeye anahitajika, uwepo wake unathaminika, na Mungu alimuumba kwa namna ya ajabu na ya kuvutia na akamweka hapa duniani kimkakati. Kwa nini? Kwa sababu ame-experience tatizo moja linamfanya aanze kujiona yeye na mbwa hawana tofauti, yeye na vitu vya ovyo ovyo hawana tofauti. Anapoteza tumaini, anapoteza amani, Anaanza kuishi ovyo ovyo, anaanza kuishi kama mtu ambaye hana kitu cha kupoteza, na mwisho wa siku anayamaliza maisha yake ovyo. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na tatizo moja ambalo lilikuwa limemzidi nguvu na yeye hakwenda kulipeleka sehemu sahihi hilo tatizo lake. Naomba usisahau hii kanuni. Tatizo la uwezo wako deal nalo. Tatizo ambalo limezidi kiwango chako, mshirikishe Mungu wako aweze kukutetea. Sio kawaida pale ambapo unakuwa na tatizo linaloanza kukupelekea kuanza kujiona unasikia aibu, unanyanyasika ndani, unapoteza tumaini, unapoteza amani, unapoteza furaha, unapoteza uhakika wa thamani yako, unapoteza ujasiri na unaanza kuishi kama mtu ambaye amekwisha kabisa. Sio kawaida. Tafute Mungu aweze kuweza kukusaidia. Na jambo la tano au dalili ya tano na ya mwisho ni pale ambapo unaanza kuhisi Mungu amekutenga na umepoteza nafasi katika yeye. Kama kuna kitu cha mwisho, silaha ya hatari sana ambayo adui anaitumia ni kuanza kukutenganisha wewe na Mungu wako. Atakufrustrate kwa kila namna, ufike sehemu uone kwamba Mungu ame give up kuhusu wewe, Mungu amekutenga, Mungu hana mpango na wewe, Mungu amekuacha. Na kadiri ambavyo anaendelea kukushawishi polepole, anaanza kukutoa kwenye msaada. Unajua, moja kati ya ujanja wa adui, namba moja, atashambulia tumaini lako, atakupiga wewe mwenyewe, atakutoa kwenye tumaini, atakupotezea ile picha yako kuhusu future. Halafu kitu cha pili, anakuja kushambulia ile sehemu ambayo ulitakiwa kupata msaada. Mara zote adui anaibuka kuanza kugusa nafasi yako katika Mungu, anakutolea uhakika kwamba Mungu yupo upande wako. Maana yake anashambulia sehemu ambayo ulitakiwa kupata msaada. Anajua kadiri ambavyo ataendelea kukupiga huku, hautakuwa na sehemu ya kurudi kukimbilia. Kadiri ambavyo anaendelea kukupiga huku, hautakuwa na sehemu ya kwenda kupata msaada. So adui yuko very tricky. Hakikisha unazijua hila za shetani ili uweze kushinda na kushinda na kushinda. I hope utakuwa umejifunza kitu fulani cha msingi sana. Kama uko kwenye tatizo lolote lile, naomba nikukumbushe hii kanuni. Matatizo ambayo ni ya uwezo wako, deal nayo. Mungu hawezi akajihusisha na vitu vya uwezo wako. Haupaswi kwenda kumuomba Mungu akuponye wakati unajua unaumwa kichwa kwa sababu jana usiku haukulala vizuri. Tafuta muda tu ulale vizuri, utoke kwenye hiyo shida. Matatizo ya uwezo wako deal nayo. Matatizo yaliyozidi kiwango chako, mtafute Mungu aweze kukutetea. Thank you so much kwa kuweza kujifunza. Mtu wa Mungu, tukutane kwenye session nyingine.